Mchezoni muda wote, tuwe mchezoni muda wote. Safi. Ema.
Hata mimi nikifika kwa
Uchukue viatu seba.
Kocha njoo, kocha njoo, kocha njoo, kocha njoo, kocha njoo. Kocha njoo. Ndugu yangu Charles Karoli, naomba umvalishe medali kocha bora wa mashindano. Kocha njoo, kocha njoo, kocha njoo, kocha njoo, kocha njoo. Kocha njoo. Ndugu yangu Charles Karoli, naomba umvalishe medali kocha bora wa mashindano. Kocha njoo, kocha njoo, kocha njoo, kocha njoo, kocha njoo. Kocha njoo. Ndugu yangu Charles Karoli, naomba umvalishe medali kocha bora wa mashindano.
Pamoja na viongozi wote wa kamati kuu
Ndugu yangu Charles Karoli, karibu.
Asante.
Mshindi wa tatu Buzuruga wakiwa wamevaa jezi zao, tunaomba washuke chini ya jukwaa hapo. Buzuruga tunaomba mshuke chini ya jukwaa. Jioni tunahitaji mambo yaende kwa wakati. Waamuzi pia tunaomba wasogee. Waamuzi pia tunaomba wasogee. Malio na Leo.
Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Daktari Angelina Sylvester Lubala Mabula, nitumie nafasi hii kuwapongeza sana vijana wote walioshiriki kuanzia mwanzo wa mashindano haya, lakini pia mpaka siku ya leo ambapo tumekwenda kumpata bingwa. Hongereni sana. Lakini pia nitumie nafasi hii kukipongeza sana chama cha soka wilaya yetu ya Ilemela kwa namna mnavyoendelea kukuza lakini pia kuibua vipaji vya vijana wetu ndani ya jimbo letu la Ilemela. Tunajua Ilemela ni kitovu cha michezo, Ilemela ni sehemu ambapo ukifika utapata burudani za kila aina. Hivyo nikupongeze sana wewe mwenyekiti pamoja na viongozi wako kuhakikisha vijana wetu hawa wanaendelea kuonekana, na siku ya leo tumeendelea kwenda kupata vipaji. Nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wadau mbalimbali wa michezo. Vijana hao leo wamekwenda kuonyesha vipaji. Hivyo ni wakati sasa wa kuangalia ni namna gani wadau wetu wa michezo wataendelea kwenda kuwashika mkono, lakini pia kuhakikisha tunaendelea kulibeba na kuliinua soka letu ndani ya jimbo letu la Ilemela ili kuendelea kuwapata vijana wengi zaidi watakaokwenda kuiwasilisha taifa letu katika nyanja mbalimbali za michezo, na tukitambua kwamba Ilemela ndipo hasa michezo inazaliwa. Asanteni sana.
Wa chama cha mpira wilaya Ilemela, lakini ndugu Angelina Foundation katibu wake, lakini mkufunzi wa waamuzi, lakini katibu wangu wa waamuzi wilaya yetu ya Nyamagana na wadau wote wa michezo mliokuwepo hapa, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu yangu, leo tukio lililofanyika hapa ni tukio kubwa la kimichezo ambalo ndio kwenye kisima cha kuzalisha wachezaji.
Milele amina.
Vyama vyetu hivi vya wilaya siku zote ndio tunaofanya kazi kubwa ambayo leo tunaenda kuona wachezaji wanaocheza ligi mbalimbali, kwa sababu leo ukiwaangalia vijana wanaocheza ligi kuu ambao wametoka mkoa wa Mwanza, basi kama hawakutoka Nyamagana wametoka Ilemela. Mnafanya kazi kubwa. Ndugu mwenyekiti, hongera sana kwa ligi. Nimeshuhudia fainali ya kibabe na fainali nzuri kwelikweli, lakini nitoe tu salamu zangu, Nyamagana wako njiani na yapo maongezi ya mwanzo tumefanya, tunafikiri kuzikutanisha timu nne bora. Basi nadhani mziki wa Nyamagana utauona. Sina mengi sana, najua Nyamagana siku zote ndio making na ndio tunatawala mjini. Basi asanteni sana mwenyekiti kwa nafasi hii. Asante sana.
Asante, asante.
Nyingi. Hao ndio washindi wetu wa fainali yetu ya leo. Ndugu zangu, kwanza tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye leo ameweza kutufikisha hapa tulivyoanza mashindano yetu haya ya ligi daraja la 4 pale Sabasaba, na leo tumehitimisha katika uwanja wetu wa CCM Kirumba. Mimi nilisimama hapa ndio mwenyekiti wa IDFA katika wilaya yetu ya Ilemela. Neno langu la shukrani kwa timu 12 zilizoshiriki katika mashindano haya, na leo tumehitimisha kwa kumpata bingwa.
Ambaye anatoka kata ya Kiseke. Bingwa oye! Ndugu zangu, mashindano haya ya ligi daraja la 4 yako mahususi kuhakikisha tunaibua vipaji katika wilaya yetu ya Ilemela. Tumekwenda na mpango kazi wa TFF kuhakikisha wanaoshiriki mashindano haya ligi daraja la 4 wanakuwa na umri kuanzia miaka 20 kushuka chini. Lakini sisi kama viongozi wa IDFA tumeona kuna kundi kubwa tunaliacha nyuma na wao hatujawasahau. Ipo ligi yao inakuja. Baada ya ligi hii tutaweza kuweka ligi katika viwanja vyetu vya Sabasaba ili sasa hilo kundi pia na lenyewe tuweze kwenda nalo. Hapo vipi? Lakini kingine, mimi kama mwenyekiti wa IDFA tumekuwa na mashindano mengi katika wilaya yetu ya Ilemela, lakini mashindano ya ligi daraja la 4 ndio mashindano mama yanaweza kuibua vipaji na vipaji vinaonekana katika umri sahihi. Na sisi kama viongozi awamu hii tumeona sasa, mimi nikishirikiana na viongozi wangu katika wilaya ya Ilemela wa IDFA tumeona msimu huu wa ligi daraja la 4 2026 2027 tuhakikishe tunagawa zawadi zinazoendana na kumbukumbu. Sasa tumeona sasa tunakwenda tunawapatia fedha, watu wanasahau kwenda kucheza mpira. Safari hii tulivyokaa viongozi tukaona tuweke alama sasa, tugawe zawadi zinazoonekana, na lengo la madhubuti ni kuhakikisha mpira wetu unachezwa katika wilaya ya Ilemela. Ndio maana leo zawadi zetu ziko tofauti na misimu yote. Tutahakikisha tunaboresha zaidi na zaidi kuhakikisha tunaweza kuweka zawadi na kuweza kuibua vipaji, na sasa krimu hiyo ya kutoka ligi daraja 4 kwenda ligi daraja la 3 ionekane, na tunapoenda kushindana mkoani sasa tuwe na vijana bora. Hapo vipi? Lakini kingine niwapongeze sana viongozi wenzangu wa wilaya ya Nyamagana. Mmekuwa na ushirikiano mzuri sana, na nimesikia hapa mwenyekiti amesema tutakwenda kuwa na mashindano yanashirikisha timu 4 ambazo katika wilaya hizi mbili ambazo ni pacha. Katika washindi walioshinda leo hizi timu mbili zilizocheza fainali, nafikiri kama nimekuelewa mwenyekiti, na timu zako mbili ambazo tutacheza fainali ligi daraja la 4. Sisi tukwambie tu Ilemela hapa sisi tunamiliki airport na tupo tayari kwa mashindano hayo, na yatakapoanza sisi mtufahamishe tu, tutakuwa tayari kushiriki na vijana wetu kama mlivyowaona wako tayari, wako timamu wakati wote. Michezo safi. Lakini niwapongeze wale wadau wetu, kwa sababu sisi IDFA tunao wadau pia ambao wanatudhamini pale tunapokuwa na shida, wanatushika mkono, tukiwaita wanaitikia, na ndio maana hata wao wakiwa na ligi zao huko kwenye makata mbalimbali sisi tunashiriki. Nimemwona Manje hapa, nimeona viongozi wengine wengi wapo, niwapongeze sana, niwashukuru. Lakini kutokana na muda niseme tu, nisiwe mwingi wa kusema, nirudishe kijiti kwa katibu tuweze kuendelea na mambo mengine. Michezo oye! Nawashukuru sana.
Asante, asante. Geusa Manji, mdau wetu mkubwa, lazima usaini mpira huu. Tunaomba mpokezane mpira, msaini ndio medali zivalishwe. Na leo nataka nifanye surprise hapa. Kuna kitu nataka nikifanye mwizi kio surprise Mwinyi. Unajua wakati ule mwalimu Ibra anafundisha fundisha alikuwa anatuma tuma koni. Kwa na mimi nishapata pata kutuma tuma koni. Mpira watu wote naomba musaini, mpaka Manji naomba asaini. Chazi umesaini? Chazi mpira Manji saini kabisa kwanza. Unaachaje kusaini Manji? Au unataka kuhamia Nyamagana wewe? Mzoeleza huyu Manji ni kijana wa kocha Balingula. Baba yake anaitwa Balingula. Mmesaini? Haya. Makofi mengi kwao. Twende wachezaji juu. Linas ndugu yangu naomba upite na wachezaji. Linas naomba upite na wachezaji jukwaa kuu. Nahitaji uonane na viongozi mbalimbali wa soka. Tamuomba Manji mwenyekiti wangu kashika marumbo na jezi ya kumkumbuka kocha wetu Asmani Bilali, mkurugenzi wa Bwiro. Waandishi, hiyo picha itatusaidia zaidi. Tunaomba na wakuu wengine wa shule wawe Njoo, kocha njoo, kocha njoo. Kocha njoo. Ndugu yangu Charles Karoli, naomba umvalishe medali kocha bora wa mashindano. Naomba zawadi hii, mwenyekiti wa IDFA, naomba uniruhusu Bwana Kizota amvalishe Nyawade medali. Tagombana naye sana. Medali ipelekwe kwa mgeni rasmi.